Assalamu alaikum. Amani ya Bwana iwe nanyi. Shalom. Mwanakondoo ameshinda. Na leo si mnajua Jumamosi. Au hamna wasabato hapa? Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari, kaka yetu Nape Moses Nnauye, mgeni rasmi wa kongamano hili, Mheshimiwa kaka yetu Profesa Mkurugenzi wa RTLCC, waheshimiwa viongozi wa meza kuu mliopo hapa, Mheshimiwa Waziri, nikiwakilisha Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, tumefuatana pia na mratibu wetu wa taifa Bi Fatma Kikidis, naomba kumtambulisha. Lakini pia tumefuatana na katibu wetu Abdullahi Fundi. Tumefuatana na mjumbe wa idara ya dini Sheikh Manna Mkonga. Lakini pia tunaye mjumbe wetu Mchungaji Panansekara, mjumbe wa jumuiya. Lakini tumeambatana pia na mkurugenzi wa idara ya mipango Mr. Sanga, na dada Habiba pia namuona hapa, mtumishi wetu katika ofisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeombwa nitoe salamu, na salamu zangu Mheshimiwa Waziri, kwanza kukushukuru wewe sana kwa namna unavyotumika kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki sana. Tumeshuhudia ukipambana kama waziri, na si waziri tu katika serikali hii, lakini katika serikali mbalimbali umetumika kwa weledi na uadilifu mkubwa sana. Ni waziri mzoefu na unatosha katika kila nyanja. Sisi tutaendelea kukuombea, na leo tumefurahi kukuona uko pamoja nasi. Mheshimiwa Waziri, hili ni kongamano au semina ya viongozi chipukizi na maonyesho ya utalii wa utamaduni. Walio mbele yako ni viongozi wa baadaye, ni mawaziri wa baadaye ambao taifa letu linaendelea kuwajenga kuwa viongozi waadilifu, kuwa vijana wenye maadili. Mimi katika salamu zangu niwaombe sana kwamba nchi yetu ya Tanzania imebarikiwa sana kuwa na viongozi ambao wanaheshimu dini zote. Viongozi tulionao wanaheshimu dini zetu na hakuna ubaguzi wa kidini hata kidogo. Na sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tutaendelea kushirikiana na vyombo vyote ambavyo kwa namna moja au nyingine vinaisaidia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vinamsaidia rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kuimarisha mahusiano na amani ya nchi yetu. Tukiangalia mafundisho ya dini zetu, tukimwangalia Jesus alayhi salatu wassalam, Yesu, katika Waebrania 14:16 anasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Ittabi'u salama ma'al jami', tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Walqadasata allati biduniha lan yara ahadu rabb, na utakatifu ambao pasina huo hatamuona yoyote Bwana. Hii ni Biblia. Yesu anasema kwamba tafuteni kwa bidii, sio tafuteni tu, bali kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Ndivyo Ukristo unavyowaelekeza hivyo. Wakristo ndugu zetu, kwa bidii watafute amani kuwa nayo kwa watu wote. Na ukiangalia katika Uislamu pia, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, almuslimu man salima an-nasa min lisanihi wa yadi, kwamba Muislamu safi ni yule ambaye anawapa amani watu wote kwa kutumia ulimi wake na mkono wake. Hamnyimi mtu amani kwa ulimi wake akamtukana, akamkashifu, au kwa mkono wake akachukua kitu chake kwa haramu, au akamdhuru kwa namna yoyote ile. Huyo sio Muislamu wa sawasawa. Kwa hiyo utaona kwamba viongozi wetu hawa, Jesus alayhi salatu wasalam na Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wote wanatuelekeza tupeane amani. Nyinyi kama vijana mnatakiwa mpeane amani pasina kubaguana. Na huo ndio msingi ambao tulionao leo, kwamba tunapeana amani na watu wote. Tunasoma shule, nyinyi ni wanafunzi, lakini mwalimu anayekufundisha darasani, kuna mwalimu mwingine anaitwa John au Peter, kuna mwingine anaitwa Salum au Hamisi. Hakuna mtu ambaye anayesema la, mimi nitafundishwa na John tu au Peter, au nitafundishwa na Salum tu au Hamisi. Elimu utachukua kwa yoyote yule awaye. Kwa hiyo walimu wetu ni Wakristo, walimu wetu ni Waislamu. Daktari hospitali, huwezi kusema mimi ni Mkristo sitaki kutibiwa na daktari Muislamu. Mimi ni Muislamu sitaki kutibiwa na daktari Mkristo. Inawezekana? Watoto wazuri ni waulize, inawezekana? Haiwezekani. Na huo ndio msingi ambao tuliofundishwa sisi. Ndio maana tunakula pamoja hata siku za sikukuu. Zikifika sikukuu za dini zote, watoto wetu wanacheza pamoja, mnakwenda mnashirikiana, hamna ubaguzi, mnapendana. Huo ndio msingi ambao dini zetu umetuwekea, lakini ndio msingi ambao pia serikali yetu, serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, chini ya maaskari wake kina Nape Nnauye na wengine wakimsaidia, wametuwekea misingi ya namna hiyo, kutokuwa na ubaguzi, ili tuweze kupeana amani. Na ndio maana maamkizi yetu ni hayo. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi na iwe nanyi pia. Assalamu alaikum, shalom. Tunapeana amani. Kwa hiyo mimi nishukuru sana kwamba kongamano hili ambalo ni kongamano kwa vijana wetu chipukizi linawaita katika amani, katika upendo na mahusiano. Kwa kuwa hizi ni salamu, Mheshimiwa Waziri, basi napenda niishie hapa kwa salamu zangu hizi, pamoja na kuendelea kukuombea dua na kuwashukuru wote ambao walihudhuria. Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.